Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Kikosi cha wapinzani wa Simba Al-Masry kimewasili asubuhi ya leo nchini kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam utakapopigwa siku ya Jumatano ya wiki inayokuja. Al-Masry wametua nchini na kupokelewa na basi la Azam FC ambalo liliwapeleka moja kwa moja katika hoteli ya Hyatt ambapo ndiko walipofikia. Waarabu hao walifuzu kuendelea na mashindano hayo baada ya kuwafunga wa Zambia Green Buffaloes kwa magoli 5-2, wakati Simba ikishinda magoli 5-0 dhidi ya Gendarmerie ya Djibouti. Mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club utachezwa Jumatano ya Machi 7, 2018 majira ya saa 12 jioni ili kuwapa nafasi hata wale wafanyakazi waweze kushuhudia mchezo huo katika uwanja mkubwa wa Taifa jijini Dar es Salaam. Wakati huo huo, mshambuliaji Aristide Bance anayekipiga katika timu hiyo ya Al-Masry ya Misri amekuwa gumzo sana kwa baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini na kuzungumziwa kwa wingi zaidi. Bance mwenye umri wa miaka 33 ambaye ni raia wa Burkina Faso alianza kuzungumziwa na mashabiki haswa wale wa upande wa pili wanaoshabikia klabu ya Yanga kutokana na namna anavyoonekana kuwa mkomavu wa sura pamoja na umahiri wake uwanjani. Mshambuliaji huyu alianza kuongelewa tangu Al-Masry waiondoe Green Buffaloes ya Zambia katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa ushindi wa mabao 5-2. Licha ya kuzungumziwa sana, mashabiki wa Simba wamekuwa wakijibu mapigo kuwa licha ya ujio wake watapambana kunyamazisha kelele ambazo wanatambiwa nazo na watani wao wa jadi kuwa watawafunga au Bance atawafunga. Basi tunatakia kila laheri Simba na Yanga katika michezo yao ya kimataifa, kwa maana kwamba timu zetu zote hizi zinawakilisha taifa letu. Basi ili kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii kama ni mara yako ya kwanza kabisa kukutana na chaneli hiyo. Asante sana.